Damian, siku hizi naona unanigandaganda, yaani kila sehemu ninapokaa naona kuwepo. Yaani naona kama umemchukulia rafiki yangu Josephine nafasi yake. Siku hizi hakai na mimi tena sababu ya wewe. Yaani, unajua mimi na yule ni shoga yangu, yaani tumetoka mbali sana. Huwezi ukanitenganisha naye. Kwa saa nyingine nakuomba tafadhali, kama huna kitu cha maana labda cha kuniambia. Sio nakaa na mimi kila mara. Rafiki yangu anajisikia vibaya na mimi natamani niwe naye. Sio unanielewa? Naomba usinielewe vibaya tafadhali.
Haki ya Mungu. Yaani mara hii amekuwa hayo tena. Kumbe mimi nakugandaganda. Ah, nilikuwa sijui jamani. Ila mimi nikaa na wewe najisikia furaha sana mrembo wangu Jennifer. Hivi jamani, si unajua ninavyokupenda jamani. Sitaki niwe nakaa mbali na wewe. Sasa Josephine, si mmeshazoeana mnakaa kila siku. Siku moja moja ukikaa na mimi sio mbaya. Ah, ila tuachane na hayo. Sikia, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nimekutumia picha kwenye simu yako. Hebu angalia sasa hivi mara moja. Alafu nikwambie hiyo picha ni nini.
Ndio hivyo, inabidi tu nikwambie, maana najisikia vibaya kweli ninavyokuwa nakaa mbali na Josephine. Kama utakuwa umekasirika shauri zako. Na hiyo picha ni picha gani hiyo umenitumia na inahusu nini labda?
Una haraka. Wewe angalia kwanza. Angalia then nitakwambia hiyo picha inahusu nini. Acha maswali mengi mrembo.
Hebu ngoja niitazame kwanza, maana na wewe mimi hata sikuelewi elewi. Hivi wewe Damian, una kitu gani na mimi lakini eh? Picha gani hiyo ulonitumia? Huyo ni nani huyo? Niambie huyo ni mtu gani uliyenitumia? Nataka uniambie sasa hivi, ushanichosha, yaani ushanikasirisha.
Hivi unajua, ukikasirika unazidi kuwa mrembo. Ah. Haya basi, ngojea niwe serious. Nadhani umeitazama hiyo picha kwa umakini vizuri, si ndio? Sasa sikia, hiyo picha ni ya mama mmoja hivi anaitwa Kidawa. Sasa huyo mama ndio mama yake na Derrick, kijana aliyekuwa naye, sijui mtoto, sijui kijana, siku ile mkiwa pale paki pale, merelax. Huyo mama ndio mama yake. Bisha, bisha, lakini hilo ndio jibu. Kwa hiyo hebu angalia vizuri kama unamfahamu ama la. Nadhani huyo mvulana si mtoto hamjashare mama au baba. Kwa hiyo wewe unasema ni mdogo wako, mimi sielewi unamwita vipi mdogo wako. Kwa hiyo hebu nieleze vizuri kuhusu hiyo picha, unaielewa vipi? Unamfahamu huyo mama?
Unasemaje wewe? Eti anaitwa Kidawa, alafu ni mamake na Derrick? Hakuna kitu kama hiko, haiwezekani. Inawezekana vipi? Sielewi, niambie kwanza vizuri. Sielewi, naona tu unanichanganya yani. Naona nyota nyota.
Acha kupaniki basi, habari ndio hiyo. Amini usiamini, lakini habari ndio hiyo. Huyo anaitwa Kidawa na ni mamake na Derrick. Sasa endelea kunibishia. Au unataka kusema kwamba labda Derrick nayemzungumzia mimi sio wewe ambaye unayemfahamu wewe? Kwa hiyo hebu nipe jibu hapo, au unataka nikuletee picha pia ya huyo Derrick upate kumfahamu? Ha? Hilo ndio jibu hilo. Wewe endelea tu kubisha, lakini hilo ndio jibu.
Sasa sikiliza nikwambie wewe Damian. Naona unanifuatilia sana mimi na familia yangu. Sasa hiyo picha sio ya huyo mama, sio anaitwa Kidawa, sio kinani Kidawa, sio kisukari, si kitu gani, mimi sielewi. Na huyo Derrick pia unayemzungumzia mimi simfahamu. Mimi nina mdogo wangu anaitwa Derrick. Ni majina tu yanafanana. Nadhani pia utakuwa umemfananisha. Yaani huyo binti namfahamu ila hatuna uhusiano wowote. Yaani sitaki hata kumsikia wala kumkumbuka kabisa. Kwa hiyo mimi nakuomba kabisa, nakuomba. Naomba uache kufuatilia familia yangu. Wewe unamfuatilia lakini haya, niambie ukishajua kama huyo ni nini Derrick au ni nani, si Kidawa, wewe inakuhusu nini? Yaani sielewi na nini ambacho unakitafuta labda. Sielewi, nieleze kinagaubaga nielewe.
Yaani hiyo ndio shida yenu nyie mademu, kitu kidogo tu mna panic, mnakasirika. Kitu gani sasa hapo? Wakati mimi naongea tu kawaida, wewe usha panic hivyo. Ona watu wanatuangalia kule, sio wanatuonaje, wanahisi mimi sijui nakufanya nini, maskini wa Mungu. Kumbe mimi nia yangu nataka tu nikueleweshe hilo jambo basi. Mimi yani hata sihusiki chochote na familia yako. Zaidi ya upendo wangu kwako sina kingine rafiki yangu. Yaani nielewe tu hivyo. Nataka tu kukuelewesha kwamba yule mvulana nilikuona ndio nilikuona naye ndio huyo huyo ambaye namzungumzia mimi. Sasa sielewi kwa nini unaendelea kukataa. Au je, huyo mamake Derrick na ukimfananisha na hiyo picha ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja? Na umesema huyo binti unamfahamu. Huyo sio binti, Huyo ni mama kabisa amezaa. Anafanya kazi na mama yangu. Yaani hata sielewi nikwambie vipi ili unielewe Jennifer. Lakini ukweli ndio huo. Nenda ukakae ukatafakari. Ngoja mimi niende zangu nikuache ukatafakari bwana. Sijui leo kimetokea nini. Wapendanao washakinukisha hapo. Ngoja nikamfuate shoga yangu nimsikie nini ambacho kimemuuzi. Maana sio kwa kucharuka huko na Damian. Ya leo makubwa leo.
Josephine rafiki yangu, bora umekuja, unipe tu mawazo, yaani hata sielewi, nishachanganyikiwa hapa.
Na ndio maana niko hapa rafiki yangu. Hem, niambie, maana sio kwa kelele hizo za leo. Kimetokea nini?
Yaani Josephine, huyu Damian nilikuwa nimeanzaga kumpenda, lakini kwa huku anakoelekea, yani anaanza kunitoka akilini taratibu, yani ni kama tu kashanitoka niseme. Yani si vipi, simuelewi elewi, yani kama amechanganyikiwa au ametumwa au ni mganga wa kienyeji. Simuelewi kabisa. Yani mambo yake hayaeleweki. Leo akija kaja na hiki, kesho akija nakwambia hiki, kesho kutwa sio atakuja na nini. Yani hata simuelewi kabisa. Tunaweza tukafikishana pabaya eti namwambia asiendelee kufuatilia familia yangu, lakini hanielewi. Sijui anataka nini kutoka kwangu. Nishamchoka.
Yaani hapo naona umeongea kwa mafumbo tu, bado umeniacha. Hebu nieleze vizuri.
Utanielewa tu taratibu, wewe sikiliza. Si unakumbuka siku ile nilikwambia, aliniambia sijui ameniona sijui wapi mimi nikiwa na mdogo wangu. Akaniambia anamfahamu mama yake na kila kitu sijui nini. Nikambishia. Sasa bwana, mimi nikajua issue imeishia hapo, nikamwambia aachane na familia yangu, asiendelee kunifuatilia. Lakini mwenzangu kumbe bado ananichokonoa. Kaenda huko sijui kaenda kuokota picha wapi, sijui kaenda kuipiga wapi, mimi sijui. Kaenda kaleta picha, alafu nakumbuka alinimtaja pia sijui jina la Kidawa, nikamwambia alinikasirisha. Sasa leo kaenda kuleta picha huyo Kidawa. Ananiambia eti Kidawa, sijui nini nini, huyo ndo mama yake Derrick aliyeniona naye. Mimi nikaendelea kumbishia, haiwezekani, mimi mama yake Derrick namfahamu. Hawezi kuwa Kidawa, inawezekanaje? Yaani kanichanganya unajua. Yaani kanichanganya. Sasa ina maana Kidawa huyu tunayemfahamu. Hiyo picha aliyokuletea ndo Kidawa huyu tunayemfahamu au? Na ndo mamake Derrick. Hii, haya mambo mbona yanachanganya kweli akili. Sasa hujamuuliza vizuri ameitoa wapi, labda imekuwaje? Yaani ungemuuliza vizuri, yaani usingekasirika, ujue kila kitu. Tatizo lako una panic haraka. Yaani hapo ndio shida yangu. Si unajua tena mtu akisha niudhi, siwezi kuendelea kuongea naye tena muda mrefu, yaani nakasirika. Kwa hata vitu vya muhimu sijamuuliza. Mimi nimwambia tu achane na mimi bana, asinifuatilie tena. Acha kufuatilia familia yangu. Kwa hiyo amekasirika akaondoka. Kwa mimi sijamuuliza tena kitu kingine. Yaani kaniambia sio nikatafakari, yaani inabidi kweli nikakae nitafakari. Alafu nimtafute nimuulize au unaniambiaje rafiki yangu? Ndio maana ulipokuja hapa nimeona afadhali.
Kwa upande wangu sitaki kuyaingilia sana, lakini inabidi ukae utulie. Ukishatulia sasa uende ukamuulize, umuulize vizuri, ujue kiundani, yaani akueleze kila kitu kuhusu huyo Derrick, huyo Kidawa anayemzungumzia, tuweze kujua uhakika kabisa. Sawa, kwa sasa hivi usiende bado na hasira. Kwa hiyo kaa ukitulia, utaenda kumtafuta. Alafu mkae mlizungumze taratibu na yaani akwambie kila kitu bila kuficha chochote. Alafu pia akwambie ni kitu gani ambacho labda anafaidika. Yaani sijaelewa bado nini ambacho labda anahitaji kutoka kwako au ndo sielewi, yani hivyo yani.
Yaani itabidi nifanye hivyo rafiki yangu. Yaani hapa nawaza sina hata majibu. Yaani nimewaza nikakosa majibu kabisa. Yaani unajua nimewaza nini? Ina maana kama ni Derrick ni huyo kweli, ina maana tunamlea mtoto wa Kidawa nyumbani kwetu kabisa. Yaani house girl ambaye tulimfukuza. Sasa hivi leo hii tunalea mtoto wake. Hicho kitu hakiwezekani bwana. Yaani hakiwezi kutokea. Yaani inabidi tu nikaulize nipate jibu sahihi.
Kweli dada Jeni ananipenda sana. Nimefurahi sana kuongea na yeye jana. Yaani nadhani alinimisi sana, hata mimi nilikuwa nimemisi vile vile. Lakini kuna kitu kimoja kimenishangaza sana. Kwa nini ameniuliza jina la mama yangu? Alafu the way alivyouliza, yani ni kama ameuliza kama kutaka kuhakikisha, yani ni kama anajua jina la mama yangu, lakini ameuliza kwa staili ya kutaka kuhakikisha kama ni kweli ama si kweli. Sijajua ni kitu gani kimemfanya aniulize jina, yani. Sijui ni kwa nini. Da, imeniwazisha kidogo ila niachane nayo tu, pengine amemkumbuka pia mama yangu ndio maana akaamua kuuliza jina. Kwa hiyo na mimi Ruhusu tu kidogo nitaje jina la mama yangu. Da, haya mambo ya kukaririshwa vitu haya sio mazuri kabisa. Na nikafikiria kidogo nikamtajia jina ya yule mama tuliyembadili, Mama Mwajuma, yule mama wa Kiarusha. Basi akashukuru, akaniambia haya alinimisi tu. Na ndio maana naendelea kujiuliza, yani ni kweli alinimisi, lakini kwa nini aniulize na jina la mama eh? Inawezekana atakuwa na jambo lake mwenyewe anafuatilia huko sijui nini. Ila cha msingi nimemjibu tu vizuri, hakuna shida. Kwa hiyo nisipate wasiwasi kabisa. Jamani, mama wake Arusha nimefulia, niko mjini, sina hela eti, sina issue. Nazurura zurura tu hapa. Mbona matajiri wangu mmenisusa hivyo eti eh? Mmenisusa eti jamani, hamjui kwamba mimi naishi kwa ajili yenu eh? Mimi nitaishi, nitakula wapi sasa jamani msiponikumbuka? Mnipe maadili. Na yule mama kitajiri yule aliniambia atanipigia, sijaona hata simu yake mpaka leo. Si nimpigie mimi, hivi atanionaje eti? Ataniona mimi maskini sana eh? Ngoja tu ni uchune, labda atanipigia eti. Yaani nimeshasubiri madili mengine naona hata hayaji. Haya maisha jamani, bila kazi ya moja kwa moja ni magumu. Unakaa tu unaangalia macho huku na kule eti kama kuku ambaye anategemea kurushiwa kachakula hapo adonoe donoe. Yaani nimekuwa kama kuku eti au ndege ambaye hajui anaenda kula wapi. Da, haya maisha yamekuwa magumu sana. Mama tajiri nikumbuke basi. Hata wewe Kidawa basi na wewe nikumbuke unipe hata ka 10,000 jamani.